Mtume anasema haitomfika mtu hamu, kero, halitompata mtu kero wala huzuni, likimpata akasema maneno haya yafuatayo, haya yanayofuata haya: Allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik nasiyati biyadik madhin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Akisema maneno haya, illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu, ila Allah atamuondolea kero lililompata na huzni iliyompata, wa abdalahu makanahu faraja, na atambadilishia sehemu ya kero lile na huzni ile, amletee faraja kwenye moyo wake. Aliposema maneno hayo, Abdullah bin Mas'udi akamuuliza, na kwenye riwaya inasema faqila, kukasemwa, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala nataallamuha, basi tusijifunze maneno haya? Manake iko haja tujifunze basi haya maneno. Faqala, mtume akasema, bala, kwa nini jifunzeni? Yambaghi liman sami'aha an yataallamaha, inatakikana kwa kila aliyesikia ajifunze. Mnaonaje? Sasa tuyafasiri alafu uone kwamba kila aliyesikia anatakiwa ajifunze. Haya maneno yanasema hivi: Allahumma inni abduk, e Allah, mimi ni mja wako mimi, wabnu abdika, na ni mtoto wa mja wako Nabii Adam alayhi salam, wabnu amatik, na ni mtoto wa mja wako vile vile mama, yani nani? Mama yetu Hawa. Nasiyati biyadik, mambo yangu mimi yote yako mkononi kwako. La haula wala quwwata li, sina ujanja, sina hila yoyote mimi, ujanja wala nguvu kwangu, kila kitu kiko mkononi kwako. Madhin fiya hukmuk, hukumu yako uliyoipanga katika dunia hii sina ujanja nayo, lazima iwe tu. Adlun fiya qadauka, maamuzi yako yanayopita kwenye dunia hii kwangu mimi na kwa wengine ni uadilifu tu, kwa sababu wewe ni mwadilifu. As'aluk, basi mimi nakuomba ya Rabbi, bikulli ismin huwa lak, kwa kila jina ambalo ni lako na kuomba, samaita bihi nafsaka, ambalo umejiita mwenyewe kwa jina hilo, au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha yoyote katika viumbe wako, awe mtume au malaika, na kuomba kwa jina hilo, au anzaltahu fi kitabika, au umelishusha kwenye kitabu chako chochote ya Rabbi, na kuomba kwa jina hilo, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au labda jina hilo hukumuonyesha yoyote, hukumfundisha yoyote, umelibana, unalo mwenyewe tu katika ilmu alghaibi, kwenye ghaibu yako unalo mwenyewe, hujamfundisha yoyote, kuna kuomba pia kwa jina hilo hilo. An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, ya Rabbi, uifanye hii Qur'ani rabia qalbi, iwe ni kiotesho cha mimea mizuri na nuru kwenye moyo wangu. Neno rabia, rabia ni kile kipindi ambacho mimea ilikuwa imepigwa na jua kali, sasa kumenyesha mvua, imeanza kuchipua vizuri na pendeza. Sasa uifanye Qur'ani kama vile kipindi cha rabia kwenye mimea, na kwangu moyoni mwangu uifanye iko hivyo, utie nuru, ufanye miti mizuri, matunda mazuri yaote kwenye moyo wangu kwa Qur'ani. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, uifanye Qur'ani ndiyo muotesho mzuri wa nuru nzuri katika moyo wangu. Wa nura sadri, iwe ni yenye kutia nuru kifua changu. Wa jilaa huzni, iondoe huzuni yangu.
Wa dhahaba hammi, iondoe kero langu ya Rabbi. Hapo ukishasema maneno hayo, Mtume akasema illa adhhaba Allahu hammahu, ila Allah ataondoa kero la mtu huyo, wa huznahu, na huzni hiyo, wa abdalahu, na atabadilisha makanahu, sehemu ya huzuni hiyo, faraja, iwe ni sababu ya faraja. Tupo pamoja? Basi kukaulizwa, ya Rasulullah, ala nataallamuha, vipi ya Rasulullah tusijifunze ya maneno, mbona makubwa sana? Qala, akasema Mtume, bala, kwa nini msijifunze? Yambaghi liman sami'aha an yataallamaha, ni wajibu, inatakiwa kwa kila aliyejua ajifunze. Tuko pamoja? Hisnul Muslim, kitabu kidogo, yamo pia haya. Sasa hakuna haja kweli ya kujifunza? Mtu akipata kero akamwambia Allah, ya Rabbi as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, ukawa unazungumza na Allah peke yako ili aondoe kero lililoko akuletee faraja. Hakuna haja kweli ya kufanya hivyo? Ipo? Hakuna? Kwa hiyo tuna hazina sisi tumeziacha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.